Wedding, karibu tena katika Wedding Channel. Ni mimi host wako Upendo. Leo bwana, nataka kidogo nitoke nje ya topic. Mara nyingi mimi naongelea masuala ya harusi, jinsi ya kuandaa harusi yako, harusi mpaka inakufikia kuikamilisha ile your dream wedding. Lakini unfortunately nimepata maswali mengi sana yanayohusiana na mambo ya dating, mambo ya mahusiano na mambo hatimaye kuingia katika ndoa yenyewe. Kwa hiyo leo nikaona si mbaya kama tutashare tips and tricks za dating. Kabla haujaamua kumpeleka mtu, aidha ni msichana au ni mvulana, kwa wazazi wako au kwa wale wanaokuhusu, basi make sure kwamba huyu mtu ni mtu ambaye anaweza akawepo pale when you fall down. Kwa mfano, unaweza ukawa na mtu ambaye wakati wote huwa anakuja kwako wewe ukiwa na pesa au wewe ukiwa na mambo mazuri ambayo unataka kuyafanya, lakini mara zote unapokuwa na matatizo, umepata magonjwa au umeishiwa pesa au umekuwa na changamoto yoyote, basi mara zote anakimbia. Huyu si mtu sahihi wa kuwa na mahusiano naye. Mtu ambaye ni sahihi ni yule mtu ambaye anaweza kuwa pale when you fall down, ataweza kuwa pale kukuhold. Lakini if they are not there to hold you when you fall down, hawataweza kuwepo pale wakati wewe ukiwa na mambo mazuri. Kwa hiyo huyu inaonekana ni mtu ambaye ni wa season, yani anataka wewe ukiwa na mambo mema, lakini ukiwa na mambo mabaya basi anakuwa hayupo na wewe. Huyu si mtu mzuri wa kuenda naye katika mahusiano yako au katika ndoa yako. Kitu kingine ni kwamba kabla haujaamua kudate na huyu dada au huyu kaka, hebu jaribu kumwangalia kwa undani wake yukoje, kwa sababu some of them they are not worth it. Wengine wamevaa juu, ukimwona ni kama amevaa vazi la kifalme au ukimwona ni kama vile malkia fulani, lakini ukiangalia kwa undani wake they are not worthy of your energy kumpenda. Kwa hiyo hebu try to analyze, jaribu kuangalia undani wake, je, yukoje? Find information kutoka kwa watu wake wa karibu na vitu vya namna hiyo, ili ikusaidie au ikupe backup ya mahusiano yako pamoja naye. Okay, kitu kingine ni kwamba sasa mmeshakubaliana, mmeshaanza kwenda on a date. Sasa swali la kujiuliza, tayari uko pale kwenye date, mmekaa mnaongea mambo mawili matatu, lazima ujiulize, je, huyu mtu yuko hapa anafanya kitu gani? Kama ni mdada, je, kwa nini amekubali kuja hapa? Kama ni mkaka, kwa nini amekubali kuja hapa? Lazima ujiulize. Mwingine anaweza kaa amekubali kuja kwa sababu ana personal interest zake au ana mambo yake mwenyewe anayoyataka kutoka kwako. Mwingine anaweza kaa kule amekuja out of love, kwa vile amekupenda, kwa vile ametamani kuwa na nafasi na wewe, basi akaamua kuja. Kwa hiyo lazima ujue kuangalia, je, mtu huyu anapoendelea kuongea, yule kaka huyu dada anapoendelea kuongea, atakupa picha kamili kwamba kweli, je, yuko pale kwa intention zake au madhumuni yake ni kitu gani? Je, yuko genuine, anataka mahusiano kweli au ni anafanya kitu tofauti na hapo? Pengine ana interest zake binafsi, huwezi jua. Kwa hiyo lazima umsome mnapokuwa katika dating. Now, mnapokuwa kwenye date, watu wengi wanakuwa wanafanya makosa mengi sana. Unakuwa umeenda kwenye date na mtu, mnafika mnakunywa chai au mnakula something nice, unajua vitu vitamu, vitu vizuri, alafu mnabaki kucheka, kuongea, wewe unajua wewe ni mzuri, unajua wewe ni handsome. Seriously? On a first date, hiyo ndo muda hasa wa kumsoma yule partner wako au yule mtu ambaye unataka kudate naye. Kwa hiyo hakikisha unauliza maswali ambayo ni ya muhimu sana. Sorry. Unauliza maswali ambayo ni ya muhimu. Kwa mfano, tamani kujua goals zake ni nini. Tamani kujua yeye anataka haya mahusiano yaende mpaka wapi. Tamani kujua na kumuuliza maswali partner wako au yule mtu ambaye unadate naye, maswali mengi as much as possible. Sio kwa ugumu, hapana, in a romantic mood of course, lakini jaribu kuextract au kupata information nyingi sana kutoka either kwa huyu dada au kwa huyu kaka. Kutoka pale utakuwa tayari umeshajua grounds zako au wewe umeshajua stand yako ni ipi. Je, huyu dada bado is she worth dating? Au huyu kaka, je, is he worth dating? Je, anafaa mimi kudate naye au la? Lakini sasa wewe ukienda kwenye first date alafu ukategemea kwa kwenda tu na kucheka na kuongea na kufurahishwa, kuambiwa wewe ni mrembo au kuambiwa wewe kaka ni kijana, wewe ni mzuri, basi itakula kwako. Lakini hakikisha unapoenda on your first date, basi unajua so many things, unajua vitu vingi sana kutoka kwa huyu kaka au kwa huyu dada. Hiyo itakusaidia kujua kwamba je, hapa nipo kwa ajili ya kukaa au niko hapa niki waste my time. Kitu kingine ni kwamba baada tu sasa ya kumaliza dating yako, umeondoka pale, umejua tayari, je, is this the right guy au is this the right girl, huyu ni msichana au ni mvulana sahihi kwa ajili yangu, basi pale pale tayari moyoni mwako unafanya maamuzi. Hakikisha unapofanya maamuzi basi yachukulie hatua. Maana mimi nachukia wale wadada au wale wakaka ambao ni opportunist. Yaani yeye tayari ameshaenda kwenye date na mtu, alafu tayari anajua kabisa huyu mtu sio type yangu, lakini bado anakuambia eti let me waste my time hapa then nitaendelea baadaye.
Unajua moyo wa mtu sio wa kucheza nao, wala moyo wa mtu sio wa kufanyia rehearsal au practice wanasema. Basi kama wewe umegundua kwamba huyu mtu si kwa ajili yako, hebu achana naye. Siku ya pili, siku ya tatu, mweleze tu in a polite way kwamba mimi bwana na wewe haitawezekana. Lakini don't do practice au don't do rehearsals with people's heart. Kwa hiyo ukiona tu kwamba huyu ni chaguo langu kweli na kweli na I want this relationship to work, nataka ya mahusiano yafanye kazi, hatimaye siku moja tuje tuoane, basi mjuze, kuwa mwazi tu kwamba kweli mimi ninapenda, nimekupenda na natamani kuwa na wewe, nimekukubali, au mimi kweli we dada nimetamani kuwa na wewe. Lakini kama unaona kwamba huyu si mtu wako, basi hebu achana naye. Baada tu ya first date, wewe be frank, yani mweleze tu ukweli kwamba bwana, mimi nadhani mimi na wewe haviwezekani, ila usifanye mazoezi kwenye moyo wa mtu. Ukishindwa sema nimeshindwa, ukipenda basi sema nimependa. Kwa hiyo leo tumeongelea kwa kifupi kuhusu some of the tricks au baadhi ya tricks na tips kuhusu dating. Mpaka tutakapokutana tena hapa hapa katika kipindi chetu cha My Wedding.